Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya keki ya zabibu. Ni keki rahisi sana kutengeneza na pia ni tamu. I hope mtapenda hii recipe. Kama utapenda usisahau ku like, please like ni muhimu sana. Hakikisheni mkiangalia video muna like ili video yangu iweze kuonekana na watu wengi zaidi, na pia itakuwa mnanisaidia na mimi pia. Na kama ni mpya, subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya, na pia share recipe na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Kwenye bakuli weka siagi nusu kikombe. Kama mnavyoona ninatumia measuring cup ama vikombe maalum vya kupimia, na nusu kikombe ni sawa na gramu 125. Kisha naweka na sukari kikombe kimoja na nachanganya kwa kutumia mashini. Nitachanganya kama dakika 5 hadi 7. Kama huna mashini unaweza ukatumia mchapo ama mwiko, sio lazima kuwe na mashini. Hakikisha tu unachanganya vizuri mpaka ibadilike rangi ikuwe kama hivi. Alafu nachukua spatula na toa mchanganyiko ulioshika shika kwenye size ya bakuli na naweka yote pamoja kama mnavyoona. Kisha naweka mayai manne moja baada ya moja kama mnavyoona. Sasa mwanzo ninaweka yai langu la kwanza na nitachanganya tena kwa kutumia mashini kama mnavyoona kwenye video. Utachanganya yai lako vizuri mpaka lipotee. Kisha utaanza kuweka yai la pili na utachanganya tena hivyo hivyo. Kisha ninaweka yai la tatu tena na ninachanganya vizuri. Na baada ya kuweka kila yai, hakikisha kuwa unachanganya vizuri mpaka yai lote lipotee, liwe halionekani tena. Kisha uweke yai yako ya mwisho na uchanganye. Alafu ninaweka rangi ya chakula ya yellow. Kama hauna sio lazima kuweka rangi. Mimi tu ninapenda keki yangu ikuwe na rangi. Kisha nachanganya kama mlivyoona. Kisha ninaweka vanilla kijiko kimoja kidogo na ninachanganya vizuri. Alafu sasa ninaweka maziwa nusu kikombe. Na hakikisha kuwa maziwa yako si baridi na ingredients zako zote, mahitaji yako yote ya keki yasikuwe baridi, yawe kwenye room temperature. Kisha sasa ninaweka unga, ninatumia unga wa self rising na ninatumia vikombe viwili, na pia nitaweka na kijiko kimoja kidogo baking powder, lakini sio lazima ukitumia unga wa self rising kwa sababu tayari iko na baking powder. Kama hautaki kuweka baking powder usiweke, lakini kama utatumia unga wa kawaida utatumia unga wa kawaida vikombe viwili, unga wa ngano yani vikombe viwili na kijiko kimoja kikubwa baking powder. Na pia ninachunga unga wangu kama mnavyoona. Baada ya kuweka unga wangu ninachanganya kwa kutumia mashini tena. Na kama nilivyowaambia, kama hauna mashini sio lazima, unaweza ukatumia mchapo ama mwiko kutengeneza hii keki. Kisha ninachukua spatula, ninatoa Mchanganyiko ulioganda kwenye sides ya bakuli ili nihakikishe kuwa kila kitu kinachanganyika vizuri. Na kisha nitachanganya tena kwa kutumia mashini, na hakikisha kuwa ukiweka unga usichanganye, usikoroge mchanganyiko wako sana ili keki yako isiharibike. Changanya tu kidogo tu, ukiona tu unga umechanganyika, stop kukoroga kutumia mashini yako ama spatula ama mwiko ama mchapo, kitu chochote utakayotumia. Hakikisha tu unga umechanganyika vizuri, kisha ustop kuchanganya. Kisha mwisho nimeweka zabibu kama mnavyoona, nimetumia thuluthi ya kikombe ama gram 50. Kama unapenda zabibu nyingi waweza ukaweka zaidi, waweza ukaweka hata gram 100, lakini mimi sipendi kuweka zabibu nyingi. Kwa hivyo nimeweka gram 50 na ninachanganya kwa kutumia spatula kama mnavyoona, na mchanganyiko wangu wa keki uko tayari sasa. Nitachukua baking tin yangu, natumia baking tin aina hii kama mnavyoona, na nimeipaka siagi na nimepaka na unga, na pia nimeweka baking paper kwa chini ili keki yangu iwe rahisi kutoka kwenye baking tin baada ya kuoka. Naweka mchanganyiko wangu wa keki kama mnavyoona. Na sasa baada ya kuweka mchanganyiko wangu wa keki kwenye baking tin, nitaibake kwenye oven ambayo nimeipreheat dakika 10. Na moto wa oven nimeweka moto wa chini peke yake, 150 degrees Celsius kwa saa moja. Na kama keki yako haikupata rangi kwa juu baada ya kuoka kwa moto wa chini peke yake, waweza ukawasha moto wa juu ili keki yako ipate rangi kwa juu, lakini baada ya kuiva. Na utajua keki yako imeiva ukitia kijiti katikati, ikitoka safi inamaanisha kuwa keki yako imeiva. Na usiweke kijiti kabla ya dakika 40. Usifungue oven yako kabla ya dakika 40 kuisha. Na sasa kama mnavyoona, natoa keki yangu kwenye baking tin, napitisha kisu kwenye sides ili iwe rahisi kutoka. Kisha nitageuza baking tin yangu na nitatoa keki yangu kwenye baking tin. Na sasa nitawacha keki yangu ipoe vizuri kwenye cooling rack. Ikishapoa nitaitoa kwenye cooling rack na itakuwa tayari kuserve. Kama mnavyoona sasa keki yangu iko tayari. Mimi yangu bado ilikuwa ni warm hapa, lakini kwa sababu ya kurecord nilikuwa nataka kumaliza haraka nikaikata. Lakini utawacha keki yako ipoe vizuri ili iweze kukatika vizuri pia, kwa sababu ni laini sana. Kama mnavyoona inaonekana hivi kwa ndani, imeiva vizuri, ni laini, na ninakata ili muone ilivyo spongy. I hope mmependa hii recipe kama nilivyowaambia. Kama umependa please like ili video yangu iweze kuonekana na watu wengi zaidi, itakuwa umenisaidia hivyo. Na pia subscribe channel yangu na bonyeza kengele ili uweze kupata recipe zangu zote mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.